Na mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Ni siku nyingine tumekutana katika stori za hapa na pale na habari mbalimbali ambazo tumekuwa tukifahamishana kwa lengo la kujifunza na kutambua mengi zaidi kulingana na ulimwengu ama maisha ambayo tumekuwa tukiyaishi. Sasa kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio mbalimbali katika chaneli ya Eko TV. Leo uongozi wa Eko TV umekaa na kutaka kwamba kuweza kuongelea ni namna gani ama ishara ambazo zimekuwa zikiletwa na mijusi mbalimbali nyumbani kwetu, lakini wengi tumekuwa hatutambui kulingana na wengi wamekuwa wakisahau zile asili ama jadi ambazo wazee wetu wa zamani walikuwa wakiziamini na wakifuatisha, na imekuwa ikiwaletea mafanikio makubwa sana nyumbani kwao. Mjusi anaweza akawa amekuja kwa namna moja ama nyingine. Sasa tutakwenda kufahamu mengi kulingana na ishara hizo ambazo zimekuwa zikiaminika kwa watu wa zamani ambazo hivi sasa watu hawazitambui, na vitu hivyo vinaweza vikakusaidia wewe katika kukupa onyo ama kukupa ishara fulani iliyopo katika maisha yako ambayo kama utaitambua mapema basi utajua namna ambavyo utaweza kukabiliana na changamoto yoyote ama jambo lolote katika maisha yako. Sasa nadhani wengi tumekuwa tukiwafahamu hawa wadudu ama niseme viumbe aina ya mijusi ambayo imekuwa ikionekana nyumbani kwetu ama nyumbani wamekuwa wakiwepo sana, hasa wakiwa wanatembea maeneo ya ukutani ama eneo lolote lile, lakini wengi nadhani tunawafahamu. Kwa mambo ya zamani, wazee wetu walikuwa wakiwatumia wadudu hao wakiwa nyumbani kama kutambua ishara fulani ambayo imekuwa ikiendelea nyumbani hapo ama katika maisha yake yeye mwenyewe, ambavyo vitu hivyo kwa sasa watu wengi wamekuwa wameshavisahau kulingana na utandawazi ulivyopanuka, na wengi wamekuwa wakibezi sana kwenye mambo ya kisayansi na kusahau asili zao. Sasa mdudu aina ya mjusi ama kiumbe aina ya mjusi anaweza akawa amekuja kwa lengo la kutafuta chakula. Hiyo ni njia tu ya kawaida kama wadudu wengine ambao wamekuwa wakifanya katika kutafuta riziki yao ama kutafuta chochote kitu kwa ajili ya kuendeleza maisha yao. Sasa pia mdudu aina ya mjusi anaweza akawepo nyumbani kwako kwa lengo la kutafuta tu chakula, na hiyo ni hali ya kawaida na haina ishara yoyote ile. Sasa tunaongelea aina ipi ya mjusi ambao watakuwa wanaonyesha ishara. Mjusi anayeonyesha ishara ni yule ambaye mara nyingi umekuwa ukimuona kila siku, lakini wengi wao unakuwa hujatambua bado ujumbe anaotoa, na anakuwa anaendelea kuwepo mpaka kuhakikisha kwamba ule ujumbe anaofikisha unaupata, na anaweza akatumia hata njia ya ndoto ili mradi kukupa ujumbe huo. Unaweza ukawa unakuja unamkuta mjusi siku zote yule yule anapita ama amesimama ama anafanya kitendo fulani kwa kujirudia kila siku, na kila siku umekuwa ukimuona, lakini bado utambui ni ishara gani ambayo amekuwa akiionyesha. Sasa tutakwenda kuchambua ishara zote za kiroho. Hapa nitakuletea kama ishara tano, zingine kama utahitaji basi utadondosha comment ili niendelee kuchambua zaidi kulingana na ishara hizo. Ishara hizo za kiroho ni kama zifuatavyo. Ukiona mjusi ameganda na haondoki, hapo lazima ujue kuna ishara ambayo anaionyesha. Yaani kila siku unamuona mjusi ameganda pale pale lakini haondoki, ni ametulia kila siku eneo hilo hilo. Kila unapokuja unamkuta yupo eneo lile lile. Anaweza akatoka lakini bado akarudi eneo hilo na kuganda. Kuna ujumbe ambao anaofikisha kwako lakini wewe hautambui, na hawezi akaondoka mpaka pale utakapotambua ujumbe huo. Kitu ambacho anakujulisha ni kwamba kuna kitu kipya ambacho kinakuja katika maisha yako. Kinaweza kikawa kitu kibaya ama kizuri, lakini inategemeana na maisha yako mwenyewe ambayo umejiwekea. Kama ulikuwa katika hali ngumu, ukamwona mjusi kila siku anakuja anaganda na haondoki, basi ujue anaonyesha kwamba kuna jambo jipya ambalo linakuja katika maisha yako. Aidha kuna mabadiliko ya mafanikio ama kuna jambo lolote jipya ambalo litakuwa na msaada kwako. Lakini pia haiwezi kawa tu ishara nzuri. Kuna njia tena mbaya inaweza ikaonyesha kwamba kuna jambo baya ambalo linaingia katika maisha yako. Hivyo ni wewe kukaa na kufikiria ni jambo lipi ambalo linaweza likawa linatokea na namna ambavyo utaweza kukabiliana nalo na namna ambavyo utaweza kujiandaa vyema ili kuweza kuishi nalo jambo hilo. Hapo tumeongelea mjusi ambaye kila siku anaganda na haondoki, yupo eneo hilo hilo na umekuwa ukimuona mara nyingi mara nyingi. Basi tambua kuna ishara ambayo anaionyesha na ujumbe ndio huu ambao nimekupatia. Ishara nyingine ni pale ambapo unaona mjusi anatikisa mkia wake. Umekuwa ukiona mjusi anaendeleza hilo jambo mara nyingi. Kila ukikutana na huyo mjusi nyumbani kwako, basi unaona ni mtu ama ni kiumbe cha kutikisa tu mkia. Unatikisa huku na huku, lakini wewe hautambui ni ishara gani ambayo anaonyesha. Hivyo anazidi kuendelea kufanya kitendo hiko mara nyingi na mara nyingi mpaka pale ambapo utatambua ni ishara gani ambayo ataionyesha. Na usipotambua basi atakujia hata kwa njia ya ndoto ili kuweza kufanikisha ujumbe ambao anaofikisha. Sasa ukiona anatikisa mkia, hapo anamaanisha kwamba kuna udanganyifu ambao unaendelea katika maisha yako. Udanganyifu huo unaweza ukawa katika eneo mbalimbali, aidha katika nyumba yako hapo hapo, kama labda mke wako ama mme wako amekuwa akifanya udanganyifu wowote, ama kuna watu wamekuwa wakitaka kukutapeli ama kudhulumu haki yako. Hivyo mjusi huyo anakuwa anakupa kama onyo, kuna udanganyifu ambao unaendelea. Na pia kama kuna mgeni ambaye alikuwa anakuja nyumbani kwako, na pia kabla ya kuja ukaona kuna mjusi anafanya hivyo, hapo anamaanisha kwamba kuna udanganyifu ambao utakwenda kutokea nyumbani kwako. Hivyo kuwa makini na changanua vyema hali hiyo na kuweza kuitatua na kujua namna gani utakabiliana navyo. Kwa hiyo ni amekuwa kama na msaada mkubwa kwako kwa kukupa onyo. Na ishara nyingine tunakuja kwamba ukiona kwamba kuna idadi kubwa. Ishara nyingine ni pale ambapo unaona nyumbani kwako kuna idadi kubwa ya mijusi isiyo ya kawaida. Yaani nyumba yako ilikuwa vizuri tu, lakini ghafla unaona nyumbani kwako kumejaa mijusi mingi ambayo imekuwa ikipita-pita. Hiyo ni ishara ambayo wamekuwa wakikupatia hapo nyumbani kwako. Hapo inamaanisha kwamba kuwa makini na mambo yanayoendelea ndani ya nyumba yako. Kuna roho aidha chafu ama mbaya ambayo inaendelea nyumbani kwako. Inaweza ikawa ya kishirikina ama roho yoyote ya kufanya mambo ambayo si ya kawaida, ni mambo mabaya yanaendelea nyumbani kwako. Hivyo inakupa onyo mijusi hiyo. Kwa hiyo ni wewe kukaa na kuchanganua vyema katika maisha yako, ni mambo yapi ambayo unaona kwamba hayaendi sawa na mambo yapi ambayo mijusi hao wanakupa ishara ya kwamba si ya roho za kawaida, ni roho chafu zimekuwa zikiendelea nyumbani kwako. Hivyo ni kazi kwako kukaa na kufikiria ni namna gani utakabiliana nayo. Mijusi mingi imekuwa ikifanya hivyo, lakini wengi wamekuwa wakitumia njia ya kuwaua bila kutambua ni ishara zipi ambazo wamekuwa wakizipata, na hivyo hawatambui kulingana na mambo ambayo yamesahaulika ya jadi ya zamani, na ukipitia katika vitabu mbalimbali kulingana na asili unaweza ukayapata. Ishara nyingine tunaweza tukaongelea kwamba utakapoona mijusi ama mjusi hana mkia au mkia wake umekatika nusu, nusu ya mkia umekatika, hapo kuna ishara ambayo unaipata kutoka kwa mjusi huyo. Kama tunavyojua, mkia wa mjusi ukikatika una uwezo wa kuota mwingine. Sasa hapo ishara inayokupa ni kwamba katika maisha yako inatakiwa kuachilia mambo yote ya zamani, uachilie, uyakate, yani ukate uhusiano nayo, maana kuna jambo jipya ambalo linakuja katika maisha yako ambayo yatakuwa na manufaa zaidi kuliko hayo ya zamani ambayo umeyashikilia. Hapa inaweza ikawa kwenye mahusiano ama ikawa kwenye biashara ama mambo yoyote ambayo umekuwa uking'ang'ana nayo lakini hayana manufaa kwako. Hivyo mijusi hiyo inakupa sasa moyo ya kwamba sasa imefika wakati wa kuachana nayo. Usijali kipi utapoteza, usijali nini utakikosa.
Lakini achana nayo kwa sababu kuna mambo mapya ambayo yanakuja kwa ajili yako na yapo kwa ajili yako na yamekaa kwa ajili ya kukupatia wewe manufaa. Achana nayo mambo ya zamani, chukua mambo haya mapya ambayo yanakuja kama mijusi ambapo itakatika mikia, lakini utaota mkia mwingine mpya ambao utakuwa maridadi kuliko mkia wa zamani. Basi mijusi mingi imekuwa ikileta ishara nyingi. Kama nilivyokuambia, leo nimekuandalia ishara 5 tu za mijusi hiyo, na ukihitaji zingine dondosha komenti yako, ili hapo nitapata komenti nyingi na nyingi. Basi tutaendelea na kuhusiana na mijusi ama wadudu wengine tofauti tofauti ambao wamekuwa wakionyesha ishara nyumbani kwetu, lakini tumekuwa hatutambui vitu hivyo. Watu wengi wamesahau asili yao, wamesahau mambo ya jadi kulingana na utandawazi, hasa kizazi hiki ambacho kimeendelea kuzaliwa na kuzaliwa, wamekuwa wamesahau asili yao. Zamani vitu hivi vimekuwa vikiwasaidia sana, na manufaa yamekuwa mengi zaidi. Hivyo jitahidi kufuatilia asili mbalimbali ambazo zilikuwa ni nzuri, basi endelea kuzidumisha, kwa sababu ishara hizi ambazo nimekutajia hapa, iwapo utazifuatisha zitakuwa na manufaa kwako na kujua namna gani utakabiliana na maisha yako na kuweza kusaidia mafanikio yako. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika chaneli ya Eko TV. Asante sana.